Tujifunze maneno ya Mungu. Kitabu kile cha kitabu cha Mathayo sura ile 27. Mathayo sura ile 27. Sura ile ya 27 mstari wa 45. Tasoma mpaka mstari ule wa 54. Mathayo sura ile 27 kuanzia mstari wa 45. Twende.
Kitabu cha Mathayo sura ile 27 kuanzia mstari wa 45 mpaka 54.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa ngapi?
Saa 9.
Ni masaa mangapi hayo? Masaa mangapi? Matatu. Kukawa na giza. Sio usiku. Huu ni mchana. Saa 6 inayozungumziwa sio saa 6 ya usiku. Ni saa 6
Mchana.
Pakawa na nini?
Na giza.
Na giza. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi lama
Hapo sasa. Eloi, Eloi lama sabakitani,
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema,
ndio waliposikia maombi yale ya Yesu wakasema,
huyu anamuita Eliya.
Huyu anamuita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi,
ndio akachukua sifongo, akaijaza siki, akaiweka kwenye mwanzi, Akaenda akamnywesha Yesu.
akamnywesha. Wale wengine wakasema,
Wale wengine wakasema,
acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Sasa na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Baada ya kupaza sauti kwa nguvu tena akaitoa roho yake. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani nisikie tena.
Amen.
Nataka nikufundishe habari hii uelewe. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine panahitaji nguvu isiyo ya kawaida.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani panahitaji nguvu. Kuvuka kwa Yesu kutoka msalabani mpaka kwenda kaburini, mpaka kushuka kuzimu, mpaka kurudi duniani, kulikuwa na mchakato. Na mchakato huu ni kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Giza likatanda saa 6. Kumbe kuna giza linaweza kutokea saa 6. Wakati unaposema sasa nina amani, giza linaweza kutokea. Wakati unaposema sasa nipumzike, giza linaweza kutokea. Na giza linapotokea, watu watatokea, wataanza kusema tulijua tu hawezi kufanikiwa.
Amen.
Giza Unakaribia kufika maeneo unakotaka kuchukua kilicho cha kwako, tayari unaona kuna giza linatokea, ghafla huoni chochote, ghafla hakuna matokeo, ghafla ndoto zinapotea, ghafla ile ahadi uliyoahidiwa inapotea, ghafla yule mchumba uliye naye naye anaondoka, ghafla uliye naye hata mume anakukimbia, ghafla unashangaa watoto wanakufa, ghafla unashangaa giza linatokea pale ambapo kuna mafanikio yanaanza kutokea.
Yes. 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 Amen. Yes.
Na giza likitokea, ndipo watu wengine hutokea na kuanza kusema, ehe, tuone sasa. Wanaosema tuone si watu wa mbali, ni watu wa karibu. Uliwasaidia, uliwashika mkono, uliwabeba, uliwabembeleza, hao hao ndio watainuka, tuone sasa.
Yes.
Yesu analia, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona Mungu sikuoni? Nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu, sina wa kunisaidia. Ndiyo kwanza watu wanabeba sifongo wanaenda kumnywesha.
Amen.
Na ndio maana kila siku nakwambia mwana wa Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Acha kuweka imani yako kwa watu.
Yes.
Hawa watu utawaamini leo, kesho hawatakuamini wewe. Wewe utawaamini lakini kesho watakugeuka.
Yes.
Leo utawaamini, kesho watakugeuka.
Yes.
Leo utawapenda, kesho watakukataa.
Yes. Amen.
Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya miujiza, aliponya, aliokoa, alibariki, alifungua watu, watu wakashangilia, maelfu ya watu wakamfuata, maelfu ya watu wakamwendea, wakasema Baba tusaidie, Baba tuponye, Baba tutetee. Lakini saa ilipofika, kuna watu wakaibuka, wakachukua sifongo, wakampa, wakachukua taji ya miiba, wakaweka, wakachukua na mikuki, wakachoma. Yesu analia, wanasema sio kweli. Hamwiti Mungu, anamwita Elia. Hamwiti Mungu, anamwita Yohana. Hamwiti Mungu. Nisikilize nikwambie, acha kuweka imani kwa watu, weka imani yako kwa Mungu. Wakati unapita, umlilie Bwana. Wakati unateseka, umlilie Bwana. Umwambie Baba, niko hapa, Baba, niko hapa, Baba, niko hapa. Ukiwekeza mambo yako kwa wanadamu, utakuja ufe na pressure.
Amen.
Utakuja ufe na nini?
Na pressure.
Na pressure. Maana huyo uliyeweka kwake kitu ukasema ngoja nikusaidie ili siku na mimi nikikwama ninajua utanisaidia.
Amen.
Ataitika, atacheka mpaka jino la mwisho ili umsaidie.
Yes. Yes.
Siku amefanikiwa na wewe umekwama, ukimfuata atakwambia niko busy.
Yes. Yes. Yes.
Ukimfuata atakwambia unanisumbua.
Yes.
Ukimfuata atakuzimia na simu.
Yes.
Wakati unagonga na Hebu angalia huyo hata kukubali tena.
Yes. Yes.
Hayupo. Hata kukubali.
Yes.
Ukiona hivyo elewa huo ni wakati wa giza, saa 6 mchana.
Amen. Yes.
Yesu anasema Eloi, Eloi lama sabakitani. Wale watu wanasema anamwita Elia. Unaona tofauti ilivyo? Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, anasema muoneni, anamwita nani?
Elia.
Wakati wewe unaomba unasema Baba nisaidie, huku machozi yanakutoka. Kuna maombi ya kuomba huku, na kama wewe ni umekaa kwenye nyumba ya kupanga, acha kupiga kelele, omba kimya
Kimya.
Yaani kuna watu wengine bwana yupo kwenye nyumba ya kupanga saa 8 usiku, toka pepo, pepo toka wewe, toka nakwambia, toka, toka kabisa, toka. Utafukuzwa kule kwenye nyumba ya kupanga, utafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga, uanze kusema shetani ameingilia kati.
Amen.
Shetani ameingilia kati wapi?
Amen.
Yaani ndio Umezidi unatoka na nje kwa jina la Yesu. Wachawi wa mashariki piga, wa magharibi nakwambia piga. Kuna watu wamelala. Piga maombi yako kimya kimya.
Amen.
Wakati unaomba kimya kimya, wachawi wanakuja, wanaona moto unawaka.
Yes.
Hawajui ni saa ngapi moto unawaka. Wataona moto tu unawaka. Wataona moto tu unawaka. Hawataambulia chochote. Wataona moto unawaka. Hawataambulia chochote. Sema amina kubwa tena. Yesu akakata roho, pa, akafa. Wakasema biashara
Imekwisha.
habari ya injili tena.
Basi.
Sema amen.
Amen.
Soma pale mtoto wangu.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Ndio. Ndio.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Ndio. Pazia la hekalu likafanya nini?
Likapasuka.
Sema amen.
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 Sema amina kubwa tena.
Amen.
Leo nguzo ya moto itaingia kwenye ngome iliyoshikilia maisha yako, na hiyo ngome itapasuka katikati katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna ngome itapasuka katikati kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna ngome itapasuka katikati kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina. Kupasuka pazia la hekalu maana yake vizuizi vyote vinaondoka.
Amen.
Kuna vizuizi vipo vinazuia.
Amen. Amen.
Soma pale.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Natazama, likapasuka vipande viwili. Ehe. Nchi ikatetemeka. Ni ayayayayayayaya. Kumbe kuna miamba na yenyewe leo itapasuka. Kuna miamba itapasuka. Kupasuka miamba maana yake wale walioshikilia maisha yako lazima waanguke chini, lazima waende chini. Waliokufunga wataanguka na vifungo vitakatika. Sema amina kubwa tena. Weka imani yako leo.
Amen.
Kuna ngome zilizokushikilia. Inawezekana toka kuzaliwa kwenye tumbo la mama zipo ngome zimekushikilia, lakini nguvu ya Mungu wa madhabahu hii leo itashuka kwenye maisha yako, na hizo ngome zitatikiswa, na zikitikiswa zitapasuka.
Yes. Amen. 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 Amen.
Zikipasuka na wewe utatoka.
Amen.
Hautatoka peke yako, utatoka na baraka zako, utatoka na uponyaji wako, utatoka na muujiza wako, utatoka na cha kwako, utatoka nacho katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Tetemeko la nchi likatokea.
Yes.
Wajipange mizimu ya kwenu leo. Waliokushikilia watajuta kwa nini walikushikilia.
Amen.
Waliozuia watoto wako kwenye tumbo watajuta kwa nini wamezuia.
Amen.
Walioharibu ndoa yako watajuta kwa nini wameharibu.
Amen.
Kuna tetemeko leo litatokea katika jina. Kuna mtikisiko leo utatokea katika jina. Soma pale.
Makaburi yakafunuka.
Makaburi yakafunuka. Sema amen.
Amen.
Sikiliza, Yesu anakata roho. Kitendo cha Yesu kukata roho, pazia la hekalu likapasuka. Baada ya pazia la hekalu kupasuka, tetemeko likatokea.
Amen.
Na baada ya tetemeko kutokea, makaburi Yakafunuka.
Amen.
My God. Wapi ulikowekwa wewe leo usitoke katika jina la Yesu. Leo lazima utoke wewe. Lazima utoke hapo ulikowekwa. Lazima utoke kwa jina la Yesu. Lazima utoke. Lazima utoke. Pazia litapasuka. Pazia litapasuka. Pazia litapasuka. Pazia litapasuka. Makaburi yanafunuka. Yanafunuka, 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 yanafunuka makaburi. Michael, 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 Michael. Kaburi haliwezi kuwa kaburi bila kuwa na maiti ndani.
Yes.
Inawezekana maisha yako yalizikwa kwenye makaburi.
Yes.
Inawezekana kazi yako iko kwenye kaburi. Inawezekana ndoa yako iko kwenye kaburi. Inawezekana afya yako ipo kwenye kaburi. Inawezekana biashara iko kwenye kaburi. Saa hii Bwana anasema makaburi yamepasuka. Yatafunuka. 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 Makaburi yatafunuka. Makaburi yakafunuka. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Sema amina tena. Hiyo wamekuzika mkoani kwenu huko huko, sauti ya madhabahu itafika na hilo kaburi litafunuka, litafunuka, litafunuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Biblia isemi baada ya Yesu kuzikwa, Biblia inasema baada ya Yesu kukata roho, haya mambo yanatokea. Pazia pa, ardhi ikatetemeka, makaburi yakafunuka. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Na leo kwa tamko langu hili la mwezi wa 9 la kuvunja ngome, la kubomoa ngome, hakuna ngome itabaki kwenye maisha yako. Hakuna ngome itabaki. Kuna watu wameweka ngome kwenye miguu, kuna watu wameweka ngome njia panda, kuna watu wameweka ngome kwenye bahari, kuna watu wameweka ngome kwenye mito mikubwa, kuna watu wameweka ngome kwenye mito mikubwa. Leo yatapasuka. Soma pale mtazamo.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ndio, sio watu wenye dhambi, watu wasio na hatia. Umezikwa huna hatia, unateseka huna hatia.
Amen.
Watu wenye hila na fitina na chuki na roho mbaya wakayaroga maisha yako, wakayafungia kwenye makaburi, wakatengeneza ngome huko makaburini.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Wewe kila siku ukilala unaota mandoto unazikwa, unaota mandoto huko msibani, unaota mandoto unakula kula, unaota. Kumbe ulishazikwa saa nyingi.
Yes.
Kuna watu mnaota watu waliokufa kwenye familia, watu washakufa unawaota.
Amen. Amen.
Wewe unajishangaa ni mtu mzima sasa, lakini unaota umevaa uniform za shule ya msingi.
Amen. Amen.
Unaota huko shule ya msingi umevaa kipensi cha shule ya msingi, umebeba madaftari ya spoti huku nyuma, unaenda shuleni na ni mtu mzima na familia.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Elewa, kuna watu wamezika maisha yako, wanakurudisha nyuma kwenye maisha yako. Mungu akurudishe kwenye hatima yako. Hey, ni vitu vya ajabu. Asubuhi unaamka unapiga passport size. Shule ya msingi unawahi shuleni, kengele kele kele kele, unawahi shule ya msingi. Biblia inasema nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwepo Na baada ya kupinduka hakitatolewa kwa mtu mwingine yoyote mpaka alichonacho apatikane, ndiyo atakabidhiwa.
Yes.
Leo utatoka kwenye ngome, utakabidhiwa ya kwako, utakabidhiwa heshima yako, utakabidhiwa baraka zako, utakabidhiwa kibali chako. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nitakipindua, nitakipindua. Soma hapo, ni kitabu gani? Ngapi? Soma.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Ehe. Nitakipindua, nitakipindua.
Hiki nacho hakitakuwa tena.
Kumbe kuna vitu havitakiwi kuwepo kwako, ila hakuwepo mtu wa kusimama akapindua.
Amen. Yes.
Unahangaika kupinduka uwezi, unahangaika kupinduka uwezi, unahangaika uwezi. Leo utapinduka, utajikuta uko juu, utajikuta uko viwango, utajikuta uko viwango. Yupo atakayepindua, yupo atakayepindua, yupo atakayepindua.
Amen.
Hilo deni linalokusumbua si chochote mbele za Mungu.
Amen.
Kuto kubeba mimba si chochote mbele za Mungu.
Amen.
Maadamu unalo tumbo na ni mwanamke utazaa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kina Paulo na Sila walipoanza kuimba, wakaimba, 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 wakajikuta na walinzi wenyewe wameanza kuitikia, Yesu ni Bwana, ametubadilisha sisi, Yesu ni Bwana, ametutengeneza sisi.
Yesu ni Bwana.
Yesu.
Yesu ni
Walinzi wakasahau kuwa wana kazi ya kulinda, wakaanza kuimba.
Yes. Yes. Yes.
Upako ukashuka kutoka juu, minyororo ikakatika, vifungo vikatokea, milango ikafunguka, wanaume wakachomoka.
Yes. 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 Yes.
Piga makofi na vigelegele. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kumbe inawezekana watu wanakuona wewe ni umezeeka, alafu unasema amenibadilisha, amenitengeneza kweli,
Yesu ni Bwana.
nimekuwa kijana leo,
Yesu ni Bwana.
badilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba tukisema
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza huyu Yesu.
Yesu ni Bwana.
Sema amina. Utashangaa ghafla watu wanaanza kusema, mbona jana ulikuwa mzee, leo umeonekana kijana.